Aliyekuwa Jaji mkuu mstaafu Evans Gicheru amefariki. Haya ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwenye mtandao wa Twitter na Jaji Mkuu David Maraga. Jaji Evans alianza kazi alipoteuliwa kama afisa wa wilaya Wajir na baadaye kujiunga kama wakili mwandamizi wa serikali katika ofisi ya mwanasheria mkuu kabla ya kuwa jaji wa mahakama kuu mwaka wa 1982. Miaka 6 baadaye aliteuliwa kama jaji wa mahakama ya rufaa mwaka wa 1988. Kuanzia Jumatatu wiki ijayo, Marekani sasa itawahitaji wasafiri wote wanaosafiri kwa ndege kutoka Uingereza kupimwa virusi vya korona na kupatikana na matokeo hasi chini ya masaa 72 kabla ya kuruhusiwa kuingia nchini humo. Haya yanajiri baada ya kutangazwa kwa wimbi jipya la korona linaloaminika kusambaa kwa kasi zaidi. Kila msafiri atahitajika kuwa na matokeo hasi ya virusi hivyo chini ya masaa 72. Na kwenye spoti, Leicester City wanashikilia nafasi ya pili ligi kuu nchini Uingereza. Watamwalika mwana Manchester United anayeshikilia nafasi ya tatu ugani King Power kuanzia saa 9 na dakika 30. Mechi hii inatarajiwa kuwa na mihemko ya aina yake, kwani timu zote mbili zitakuwa zinafukuzia Liverpool inayoongoza ligi hiyo kwa alama 31. Kwingineko, Arsenal watawaalika Chelsea ugani Emirates kuanzia saa 2:30. Defender wa Atletico Madrid na timu ya taifa ya Uingereza Kieran Trippier amepigwa marufuku ya wiki 10 na kutozwa faini ya shilingi milioni 9.8 baada ya shirikisho la soka Uingereza FA kumpata na hatia ya kukiuka kanuni zinazodhibiti mchezo wa kamari. Shukran kwa kutazama Look Up TV. Naitwa Wanjiru Gosho.